Si mashabiki bwana, hatulipwi sana, sisi ndo tunatoa kwa klabu, lakini ukiacha sisi kutoa, furaha yetu sisi ni timu kupata mafanikio. Kinachoendelea hapa Tanzania ni ugomvi kati ya Aziz Ki na Faisal. Mimi natamani siku moja na mimi niwepo pale Yanga, nionyeshe nilichokuwa nacho. Kwa maana vipi? Nitakuwa mjinga na mpumbavu kuto kuifanyia kazi klabu yangu ambayo iko kwenye moyo. Mtu bora ambaye anayetakiwa kwenye jamii ni yule wa kuwakusanya watu. Na ndio maana unaona wafanyabiashara wote duniani wanakuwa matajiri. Kama anavyofanyaga yeye kuwa akiwa anahitaji mkataba na Simba anawatumia Yanga kumsajili, basi itakuwa hivyo. Lakini kama iko radhi kweli akivaa uzi wa Yanga, mimi wa kwanza, shabiki wa kwanza naweka jina la chama nyuma.
Bwana, langu jina ni Bakar Kasim. Hapa tupo katika exclusive interview, tupo na Tarish. Jamaa ni mwanachama wa Yanga, pia ni shabiki na ni mdau wa soka la hapa Tanzania. Pia hata Ulaya yeye ni Manchester United, miongoni mwa mashabiki ambao wanapitia nyakati ngumu kweli kweli duniani. Bwana, nipo na Tarish. Tarish, mambo vipi?
Safi, mambo safi, mambo mazuri.
Bwana, kuna ile nickname yako wenyewe wanakutem kama yani kamusi ya burudani.
Entertainment of Dictionary.
Kwa nini ile jina Entertainment of Dictionary? Kwa nini iwe kwa Tarish?
Imekuwa kwangu hivyo kwa maana ya kwamba zile burudani zote zinazohusiana na burudani kwangu unapata. Yaani namaanisha muziki, mpira, movies, na kadha na kadha wa kadha wa kadha. Yaani vile vyote ambavyo unahisi ni burudani kwangu mimi vipo. Yaani hakuna ambacho hakuna.
Bwana, basi leo tutaanza na burudani ya soka, mwisho tutakuja kwenye entertainment huko kabisa ya hizi habari zetu. Bwana, kwenye soka jana timu yako ya wananchi ulipokea ugeni mzito kutoka kwa mabingwa mara tano wa CAF Champions League, si wengine ni TP Mazembe, wakipokelewa na CEO wa zamani wa Mazembe hivi sasa akifanya kazi kwa wananchi, si mwingine ni Mzambia mwana Chipolopolo Andre Mtine, na huku baadaye Engineer Hersi akiungana nao katika kuwaonesha na kuwapa historia ya klabu hii na pia kuwapatia mbinu au kupeana mbinu za kuendesha soka la kisasa. Wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga, ukiwa kama mwananchi, ukiwa kama mdau, hii inaonyesha ufahari gani kwa timu yako na kwa maendeleo ya soka yetu ya Tanzania?
Ni kitu kikubwa sana kujifunza kwa wakubwa. Maana kujifunza kwa wakubwa ndo unaenda kuwa mkubwa. Ilikuwa sintofahamu hapa tumeaminishwa kwamba Simba ni wanane kuliko Mazembe. Kwa maana Simba mwenyewe ambaye amefika robo finali mara 4 tu anaweza kumpita Mazembe. Mazembe ambaye ligi ya mabingwa huko, mabingwa wote wanamheshimu kwa sababu amelichukua mara 5 lile taji. Kwa hiyo kwa maana Yanga kujifunza kwa Mazembe ni kitu kikubwa sana. Mimi nimefurahishwa sana kwa sababu naamini hao viongozi wakiwa na ukaribu kuna kitu wanaenda kutengeneza. Hicho kitu ndio sisi tunakihitaji. Si mashabiki bwana, hatulipwi sana, sisi ndo tunatoa kwa klabu. Lakini ukiacha sisi kutoa, furaha yetu sisi ni timu kupata mafanikio. Na mafanikio bora ni haya ambayo tunapata: kuchukua vikombe, kushiriki kwenye mashindano ya wakubwa, kufika kwenye hatua kubwa, kuwabiti hata wakubwa ikiwezekana. Kwa hiyo kujifunza kwao kwa Mazembe ni kitu kizuri, na ule ugeni nimeupokea kwa bashasha sana. Na hii nawapongeza sana uongozi wa Yanga kupitia Engineer Hersi akiwa kama rais wa Yanga. Nawapongeza wote wanaofanya vizuri Yanga, wao wanatuletea sisi furaha. Imefikia sasa hivi ujue mashabiki wa Yanga inawezekana hata tukashinda tu siku nzima bila kula chochote, Yanga tu ikakuparana ikatosha.
Bwana.
Yani kwa mfano mimi jana tulivyochukua ubingwa, nimekunywa juisi ya ndimu tu nikalala zangu. Ilinitosha tu yale magoli ya Mwamnyeto kupiga pasi ndani na vile Clement Mzize kupasia, vile Aziz Ki anavyowatia watu matobo. Yani ile mimi ilinitosha tu nilale zangu tukakunywa juisi ya ndimu. Hii inanifanya na kuwa na furaha zaidi.
Na wenyewe wananchi wakijinasibu kwamba ukitaja timu nne mashabiki kwenye furaha duniani, basi utaitaja Young Africans, Real Madrid, Bayern 4-0, Bayern 04 Leverkusen, pamoja na kuwataja mashabiki wa Manchester City. Kwa hiyo kiasi kwamba ni mashabiki wenye furaha duniani. Yanga msimu huu ni kwamba walitamani wananchi wapate ile tebo yao, lakini hawajaipata na walipoteza ngao ya jamii. Msimu huu wana tayari ligi shati ya kabatini, wakibakiwa na CRDB Federation Cup. Je, licha kwamba hakuna tebo, lakini tunaona kwamba wananchi wanajiandaa kufanya paredi ya kupita hata ya mwaka jana.
Na hiki nilikisema na nitarudia tena kukisema kwamba mwaka huu asitokee mwana Yanga yoyote kukaa nyumbani ikiwa Yanga anafanya balaa lake mtaani. Kwa maana ya vipi, tukusanyike wote ili tukaifanye siku hii iwe siku bora kuliko siku zote, maana ndio sikukuu ya Yanga. Furaha yetu ni kupata makombe na makombe, wanachama yani mna makombe ndo haya yametimia, watu wazito kama kina Bakari na wachezaji wote ambao ndo kwetu sisi ndo serikali yetu kwa upande wa Yanga wanaenda kufanya balaa. Sasa kama wanaenda kufanya balaa siku hii inabidi tuwe nao wote, tuwaunge mkono, Kwa juhudi nzito walizotuletea. Na hatukukosa sisi kombe kama ulivyosema. Waliamua tunyime kombe. Sasa kama kipa anaamua kukaa katikati ya mstari na kila penati ikipigwa anaruka mita 104 ili achukue penati, atafungwa.
Sasa hapo si Jonasia.
Hawezi kufungwa penati. Sasa mpaka tunafika kule kwenye penati ni kwamba walitaka, na baada ya kuwa tumefika kwenye penati akawa anatoka ule bwana mdogo anachukua. Mbona hakudaka penati zingine?
Naega Gamondi anasema kwamba hajafungwa na Simba.
Kwa hii ilionyesha hatukuwahi kufungwa na Simba na haitokei kwa mimi narudia tena, kocha yoyote mwenye kipara duniani ana akili ya mpira kasoro mmoja tu, yule kocha wa Manchester City. Naamini yule pale kocha wa Manchester United Guardiola, kocha bora sana.
Guardiola huyo. Ten Hag.
Yule kocha wa Manchester City anakuwa sio kocha wa Manchester United, anakuwa sio aingii katika wale makocha wenye vipara, kwa sababu nafikiri yeye cha kwake inaweza ikawa ni cha kansa tu kuliko hao wengine wanavinyoa.
Kwa wakina Dabo, wakina Gamondi.
Makocha kabisa, Dabo kidogo kama sio kupita pita tu huku kwa wenzetu na kuwezeshwa, basi angekuwa kocha. Lakini huku kwa kina Gamondi, huku kwa Tanzania, yani inatosha kuwa kipara kimoja tu cha Gamondi na wenzie waliokopo nje huko. Ni kocha sana yule.
Wakati napita pita mitaani nilisikia kauli moja ikisema kwamba you have to appreciate what people do it. Hii ni kutokana na kile alichokifanya Engineer Hersi Said tangia pia katika kikosi cha wananchi. Wakati wanaingia Yanga, Engineer Hersi, watu wanasema kwamba ni viongozi masela kwa sababu ni vijana. Hivi sasa ukitazama uongozi wa Yanga pia kwenye digital tutamzungumzia Privadinho, Aliwata na Blazizi pamoja na afisa habari Ali Shaban Kamwe. Ukija kwenye matoto tumemuona Ibrahim Samueli ameongezwa pia na Jimmy Kindoki. Hawa wote ni vijana ambao wameweza kusogeza Yanga mafanikio. Je, unafikiri vijana hawa wamebeba vision na mission ya timu kubwa licha kwamba wao ni bado wanakuwa katika ile soka? Nini ambacho wamekifanya chanya na una imani waendelee kukifanya hiki na Yanga kuamini viongozi vijana kuwaongoza wananchi katika nchi ya ahadi?
Ni kitu bora sana kuwatumia vijana. Vijana ndo wana nguvu, vijana wanafikiria sana, vijana wana weledi. Lakini pia ili kutoa ile sintofahamu ya watu kuamini vijana tofauti ni kuwapa nyadhifa vijana. Na kwa Yanga hilo wameliprove. Kumpa Ally Kamwe, kumpa engineer kuwa ndo rais, kumpa Privadinho eneo ambalo muhimu ambalo department ya wale afisa habari na watu wengine, ni kutufanya sisi vijana kutupa nguvu.
Yeah.
Mimi natamani siku moja na mimi niwepo pale Yanga, nionyeshe nilichokuwa nacho.
Ha?
Kwa maana vipi? Nitakuwa mjinga. Nitakuwa mjinga na mpumbavu kuto kuifanyia kazi klabu yangu ambayo iko kwenye moyo. Nimesema nakereketwa na Yanga, sio kufungwa tu, nakereketwa na chochote. Na kama kuna kitu naweza kuwasaidia, yani kwangu mimi sio wao waombe, ni lazima mimi niwasaidie. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa vijana kufanya vile, na inatakiwa duniani kote watu wawasapoti vijana, kwa sababu vijana ndio watu waliokuwa wako sawa sawa. Kwa hiyo ukimsikia mtu anamtukana kijana, maana yake anatakiwa asiwemo miongoni mwa vijana. Sawa. Kwa huyo ambaye anampinga kijana na kusema kijana eti hawezi kuongoza nyadhifa, si kijana hawezi kupewa taasisi kubwa kama Yanga, ndio huyu kijana ambaye leo anaweza kwenda kumuita kama mzee, kwa maana amewazidi busara, amewazidi kila kitu, kuanzia mafanikio na kila kitu. Kwa hiyo kongole sana kwa Engineer Hersi.
Kongole.
Engineer Hersi Said.
Bwana, na hapo hapo ukizungumzia vijana, moja eneo ambalo linafanya kazi nzuri sana ni eneo la Yanga kwenye ubunifu. Tazama department yao ya digital ile, wamekuwa na graphics ambazo zina ubunifu sana. Na pia ukiacha hizo graphics kwamba tunazungumzia Ali Shaban Kamwe, amekuwa akileta ubunifu kuelekea mechi kubwa za wananchi ambazo zinahitaji matokeo. Tuliona Pacome Day, tukaona GSM Day, tuliona Baka Day, Key Day ambao watu ni vipenzi na funguo. Kwa ni ubunifu wa kila aina. Na pia kwamba maendeleo hayana chama. Tunaona paka watani zao wa jadi Simba Sport wakaanza na mgeni rasmi Inonga, Henock Inonga, Kibu Denis. Kwa ni vitu ambavyo kama moja kubadilisha yani taswira ya ligi yetu na kuwa ligi bora Afrika ndani ya hamasa na nje pia kwenye hamasa na aspect zote za kwenye pitch.
Ni kitu kizuri, na ndio maana nasema kwa bwana Ali Shabani Kamwe anafanya kitu bora, anautuma ubongo wake. Mimi namuita creator. Namuita creator kwa sababu amejaribu, anaweza na anaendelea kuweza. Na sio kuiga hicho tu, ataiga vingi, kwa sababu naamini kwa kile kichwa cha ule jamaa. Jana kuna wakati nilizungumza na kubwa kuliko nyinyi, niliwaambia yule bwana ni mweledi wa ili soka. Anayo CV nzito kwenye soka. Alikuwa mchambuzi bora. Sasa ameenda kwenye sehemu ya kusema. Anachokisema anakijua, basi anakuwa bora sana. Ukisema kitu hujui unakuwa unatipika.
Hauwezi kuwa sawa sawa. Lakini ukisema kitu unajua, unakuwa una usahihi ndani yake. Kwa hiyo kwa maana hivi vinavyofanywa, hamasa zote zinazokuja ni kitu ambacho kinatumwa na akili yake, ubongo wake. Na naamini sio sasa tu, huko tunapoendea wataiga vingi, kwa sababu bado ndo kwanza anaanza. Yaani kama kuchemka ndo kwanza maji yamewekwa kwenye sufuria na bado hajawekwa pale kwenye jiko.
Na nakwambia ameibadilisha kabisa dhana nzima ya kuwa msemaji wa timu, kwamba anakuja anaengage na mashabiki, wanapita mitaani, mashabiki wanahamasika na wanaenda viwanjani.
Ndo kitu bora. Kitu bora ni kuwafanya watu. Mtu bora ambaye anayetakiwa kwenye jamii ni yule wa kuwakusanya watu. Na ndio maana unaona wafanyabiashara wote duniani wanakuwa matajiri kwa sababu wanatoa bidhaa ambayo itapendwa na watu. Watu wakiwa wa kwako, wewe unaenda kutajirika. Sema ukweli ukusaidie. Lakini pia asiwe afisa, asiwe mchekeshaji, asiwe katuni kwa watu, awe afisa habari kama ambavyo yeye amepewa hicho.
Kwa nini?
Katuni maana vipi? Anaweza kufanya kitu cha kuchekesha tu yeye akaona amesema. Kwa mfano, kinachoendelea hapa Tanzania ni ugomvi kati ya Aziz Ki na Faisal, ugomvi wa mpira, sio ugomvi wa kindugu, ugomvi wa mpira.
Yeah.
Ile sasa ikikupelekea wewe ukaingia moja kwa moja, kwa sababu uko kwenye taasisi ya Simba, ukasema moja kwa moja nitamuunga mkono Faisal, maana yake waliokuwa wengi wanakushangaa. Sio mimi tu shabiki wa Yanga, inawezekana hata mashabiki wa Simba akamshangaa, kwa sababu yeye ana wachezaji. Kwa nini asinge wa motivate wale wachezaji wake wakafunga goli 15? Kwa nini? Ana maplayer wazuri tu kwenye makaratasi, wana namba nzuri tu, wanacheza mpira mzuri ambao ndo tulikuwa tunaaminishwaga wanajua kuliko watu wengine. Hawa kina Chama sio nani, hawa motivate wale, yani awapige maneno ambayo watawafanya wakiingia kwenye pitch waipambanie klabu, wafike goli 15. Hata akisema mbele za watu kwamba namuunga mkono Chama, watu wamuelewe, namuunga mkono Faisal, hausiani na wewe.
Bwana, tukimalizia hapa kwenye masuala ya soka, umemzungumza Chama hapa. Leo kuna kauli pia imezuka kwamba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Zambian Boy ni mchezaji ambaye kila mwaka anasajiliwa Yanga, lakini huwa anacheza Simba, na mwaka huu tutegemee hivi hivi.
Ndo kama ambavyo mlisema mwaka jana na mwaka juzi na mwaka huu, kama anavyofanyaga yeye kuwa akiwa anahitaji mkataba na Simba anawatumia Yanga kumsajili, basi itakuwa hivyo. Lakini kama iko radhi kweli akivaa uzi wa Yanga, mimi wa kwanza, shabiki wa kwanza naweka jina la Chama nyuma. Mchezaji sana yule, anacheza tu na madungudungu yale, si mafuchefuche, yani machezaji watu ambao hayaeleweki. Lakini kama anavaa uzi wa Yanga, mimi mtu wa kwanza namsupport, kama anaweza kumsupport Mauya, Mwamnyeto na hawa wote ambao unawaona kila pasi itakayotokea wamepoteza wao na wasupport. Nisimsupport Chama nitakuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo niko naye na nitamuunga mkono kama atatangazwa kuwa Yanga. Lakini kama alifanya anavyofanyaga miaka yote kwamba Yanga wananitaka ili Simba mpera, basi wampera haraka. Lakini kama anatua Yanga, mimi wa kwanza namsupport 400%, sio 100 tu.